Ro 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 ro. Hii mipango mbona ya moto hivi jamani? Naenda kukumbuka jamani mimi ana. Nilikuwa namsingizia bi mkubwa ni mchawi, sasa naenda kunikuta mimi. Na kibaya zaidi ameungana mambo ya usaliti. Ee Mungu, naomba unistiri mja wako. Jamani mimi sitaki kukumbuka mapema hivi jamani. Ee Mungu, sitafanyaje? Sasa ngoja nitafute namna ya kumwingiza huyu bwana awe chambo. Awe chambo bila yeye mwenyewe kujua.
Ana, Ana, Ana. Unajue sielewi umemshauri nini mume wako. Anaanza kuleta mambo ya kwenda kwenye kamati, mara mambo ya waganga. Bwana, sijui umemshauri nini mume wako, au ndo unataka kuniponza jamani? Haisemi, sielewi kabisa, na sitaki nihusike katika hili. Hadi naogopa mwenyewe. Sasa mimi ndo mshenga, namsindikiza huko kwenye mambo ya kamati. Inakuwaje hii? Wewe unabaki, mimi naenda. Yakanitokea huko huko, nikanyongwe huko huko, au tunafanyaje? Sitaki kuamini hiki kitu, sitaki kuamini hiki kitu kabisa, sitaki. Si jamani, hapana, hapana, hapana.
We, hebu punguza sauti, punguza sauti. Kimeshaumana. Naona sasa unataka kunipanda kichwani. Mimi nahusikaje na mambo ya ushauri? Mara mambo ya kamati. Tena naona unakoelekea sio pazuri kabisa. Maana sasa unaanza kunikosea adabu. Mimi nahusikaje jamani na hayo mambo? Mimi mwenyewe kwanza hapa nishaanza kuhofia. Na hofu juu yako, akifahamu mahusiano yetu itakuwaje? Yaani naomba ufanye chochote, fanya chochote, acha mambo ya kunilaumu, wewe ni mtu mzima.
Eti nini? Hofu juu yangu? Mi mtu mzima, nina ndevu za chuma. We, tafadhali, we ndo chanzo cha haya yote. Kwanza hata usinikumbushe, we ndo wa kunishawishi, sio kunidanganya mara hivi na hivi, mara mume wako ana mapungufu haya na haya, mara iko hivi. Tena hata usinikumbushe kuhusu mambo yako ya kamati kamati hayo. Mimi siwaelewi kabisa. Au ndo mnanichezea mchezo na mume wako? Mnanichezea mchezo na mume wako. Anaacha kabisa ana. Hebu tufanye kilichotukutanisha. Alafu masuala ya kwanza kuniambia mara sio nijiongeze, nijipunguze. Mambo ya kujipunguza na kujiongeza yananihusu nini mimi? Nakuheshimu sana, sana, sana. Tena sana, jiangalie sana. Jiangalie ana. Na ukinisumbua, usinipande kichwani kabisa, ukinisumbua, nitajiosha kupitia wewe. Taweka wazi, najitoa, maana huyu bwana wako ananisikiliza mimi kuliko wewe. Tena nitajitoa kabisa, nitakuachia huu mzigo, hii nyumba ikuangukie. Sitaki kabisa kuhusika kwenye haya mambo mimi. Tofauti na hapo, jaribu badilisha kauli yako na tuyaweke sawa. Sihitaji malumbano tena. Sihitaji. Jichunge mdomo wako, heshimu mipaka yako. Mimi sio yule bwege wako, yule mume wako huyo. Mimi ni mtu mzima na najitambua. Chunga kauli zako Ana. Chunga kauli zako tafadhali.
Basi umefika kote huko mpenzi wangu. Hivi jamani, umesahau mambo tuliyoyapanga? Tumepanga mambo mengi sana. Kumbuka mpaka sasa hivi mimi namvumilia ule bwege kwa sababu yako. Ningekuwa nimeshatoka. Basi kama nimekukwaza naomba unisamehe. Au umeshasahau, tumepanga mambo ya familia, mambo mengi sana tumeshajadili kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Basi naomba tusivuruge kabisa kwa sababu ya huyu. Mimi naomba ufanye kitu, najua wewe ni mtu mwelevu sana. Unajua cha kufanya, naomba umzuie tafadhali. Fanya chochote, si wewe ndio unayeondoka naye. Hakuna chochote kitachoshindikana kwako. Nakuahidi na nakuamini.
Aya, nimekuelewa. Kwa hiyo unataka tufanye nini? Hebu tuende kwenye lengo sasa, maanake tumeongea mambo mengi sana, tumevutana sana. Nimekuelewa sasa mpenzi. Kwanza naomba unisamehe. Sasa tuangalie kwa pamoja kwamba tunafanyaje ili swala liishe, na tukubaliane hapa, mimi nafanya huku, wewe unafanya nyumbani. Naicheza mechi mimi uwanjani, wewe unaenda kumalizia mechi golini. Kwa hiyo wewe uko kule jikoni, mimi niko huku sokoni. Nahemea, wewe unapika. Sasa tukubaliane hapa, tunafanyaje? Tunafanyaje? Hebu tuweke sawa hili jambo. Tuhakikishe hakuna kinachotushinda tulivyoanza mpaka tufike mwisho. Niko tayari kulibeba kwenye mabega yangu, maadamu tu umeniahidi na umenionyesha kwamba unanipenda sana.
Ndio maana kuwepo kwako kwangu. Sasa nakuahidi, tuongee sasa tuone tunafanyaje juu ya hili.
Wow, hani, hayo ndo maswala. Nami nilikuwa nataka hivyo. Basi twende jikoni tukapika ya maswala. Safi sana, safi sana. Huyu huyu awe karata yangu ya mwisho. Nimelamba dume. Hii voicemail ya Kazora Restaurant, tukutane. Samahani. Nazisikia hisia kama za wimbo unaojirudia rudia. Sasa hapa kinachotakiwa niwahi nyumbani, maana nilimwaga naenda sokoni. Afu nimechelewa sana.
Ha, ni yeye au kama namfananisha? Mbona ndo kama yule mtoto yule? Au sio yeye yule? Hebu acha nimwahi, atakuwa yeye. Ah, atakuwa yeye huyu. Si ana alisema ana yeye, ngoja nimwahi nikamwone. Atakuwa yeye huyu, sio bure yeye huyu. Ngoja nimwahi tukacheke tuzungumze machache. Anaonekana kama ana haraka, anatembea chapchap hivi. Ngoja nimkimbilie. Ah, mrembo anakuaje?
Poa tu.
Mambo za siku bana.
Safi. Ni nzuri.
Ah, hatujaonana nashangaa na kuona uko lesilesi. Mambo vipi lakini?
Mambo safi, sema tu nawahi.
Unawahi wapi na wewe? Mbona unazingua?
Nawahi nyumbani.
Ah, unaonekana kama vile una pressure, una haraka hivi, kama vile unapumua haraka haraka hivi. Kuna tatizo kwani?
Acha basi. Hapana, nipo tu nawahi.
Ah, kweli na mimi nimeona unawahi, maana nimekuita hivi hujasikia, nimepiga mruzi hujasikia, ikabidi nianze kukukimbilia na una spidi kweli hivi. Kulikoni?
Ah, jamani, ni mambo tu, nataka niwahi nyumbani.
Na hata mi naona kweli hii spidi ya homo hii itakuwa ya kupika hivi, si ya kufanyeje, au mtu kasahau chenji ya mboga hivi. Ah, kwanza samahani hivi, samahani, kuna kitu kwa nimesahau cha muhimu sana, sema spidi yako imenisahaulisha. Aisee, umependeza sana, yani sana. Hongera bwana, umependeza.
Asante.
Ah, kweli hata mi naona, au ndo na uzuri unachangia nini?
Ndo hivyo.
Ah, kweli kweli, mwendo wako, viatu nini, mwonekano, appearance yako. Ah, ni kama nimeielewa hivi afu naona kama tumeendana hivi na mimi nilivyotupia hii raba nini. Ah, hongera bana.
Asante sana.
Ah, sasa SPD wapi hiyo? Hebu niambie unawahi wapi na umesahau kitu gani, labda naweza nikakusaidia.
Ni kweli kabisa na haraka, sijui tu umejuaje, yaani nimetoka chuoni, nimechelewa, kesho napo kuna mtihani na kuna mambo fulani hivi sijayafanya, bado sijajisomea. Si unajua mambo ya chuo tena. Ukicheza una disco, wazazi nao wanaanza kulalamika ada zao, hawajui hata kama masomo ni magumu. Naomba leo niache, kesho tutaonana na kuahidi.
Ah, pole sana kweli, tunajua mambo ya chuo menyewe haya, wengine watu yalitushinda, haya ni magumu sana. Unajua unapokuwa na mambo ya chuo, mambo mengi nini, mitihani kibao. Lakini samahani kwa kuchelewesha, nilikuwa naomba kitu kimoja. Vipi, unaweza ukanionyesha nyumbani nikapafahamu walau nikapata hata nafasi ya kuja kukutembelea? Ni ombi lakini kama utaridhia nini ukaniruhusu nifika hata maskani, basi walau nipafahamu tu, sio mbali nikiwa nakuja nakusalimia mara moja moja siku za wikendi. Nakuomba lakini, si utanielewa ombi langu?
Usijali kabisa kuhusu swala la kupeleka nyumbani, sema bado mapema sana. Labda tutakapokutana kwa mara nyingine, usihofu, nitakupeleka mimi mwenyewe nyumbani.
Basi sawa, mi nashukuru hata kwa muda wako nini. Mi nikuache ufike home nini. Nashukuru sana. Pengine tutaonana kwa wakati mwingine. Mi nikuombe ufike salama tu nini. Nashukuru sana aisee.
Haina shida, tutaonana siku nyingine.
Poa poa basi.
Watu washaanza kuzielewa hizi hipsi na sura nzuri, na bado watakuja hadi vibabu. Cheza sukari wewe, hii ndo habari ya mjini. Eti Sofia, zama zako zishapita.
Kweli Kazola wewe ni wa kunijibu hivyo mimi? Eti una appointment na mtu muhimu sana, kwa hiyo mimi haunioni au? Kiukweli mimi siwezi kukubali. Nitajitahidi nijue mnapokutana sijui na nani, na hofu yangu nahisi mnakutana na Sofia. Oh my God, naenda kuumbuka jamani. Nitajitahidi kabla hamjakutana niwe nimeshaharibu.
Mimi ndo queen, ukisikia mwingine ni photocopy. Kazora, we ni wangu, ni wa kwangu Kazora, siwezi kukubali we na Sofia. We ni wangu, ikibidi hata kwa mganga nitaenda. Nipo tayari Kazora nikuroge ili we wangu.
Da, hata sijui Kazora anataka niambie nini. Kiukweli yani mapigo yangu ya moyo yanaenda mbio kabla hata sijasikia anachotaka kuniambia. Huenda jamani anataka niambie kitu kizuri. Afadhali jamani, kwanza sasa hivi naanza kuhisi faraja kwenye moyo wangu kabla hata sijaambiwa chochote. Sasa mbona hafiki? Nimekaa muda wote huu jamani.
Aha, Sofia yule nishamwona kama dakika 10 sasa. Yule kaka zake kwanza kapendeza. Wow, kapendeza jamani mtoto. Sasa mimi nasemaje sasa? Si niende nikamwambia kitu gani jamani? Mimi naogopa kutoka kwenye gari. Nifanyeje sasa jamani? Ah, sasa nisaidie nani? Au nikamwambia habari za bibi yangu kwamba bibi yangu alikuwa akinisimulia kwamba ipo siku nitakutana na mtoto mzuri kama wewe. Lakini basi bibi yangu naye sasa akana niambia inabidi niwe makini. Mara umakini unapotea tena. Si nikasemeje jamani? Au nimwite humu kwenye gari? Si nimwite kwenye gari? Eti niweke CD. Hapana. Mimi ni wa kiume, siwezi kushindwa kitu. Acha niende. Mbona stori kibao tu? Na stori nyingi mimi. Na stori za yule njiwa yule. Stori nazo nyingi mimi. Na stori za gari yangu. Sasa na kampuni zangu. Kuna mambo kibao tu na ile sinema ndio iangalia jana. Ile series ile ya Bongo Katuni. Nazijua nyingi zote, nitamwambia atanielewa tu. Brother, mbona sikuelewi? Sikuelewi brother. Dharura gani hiyo? Unamaanisha nini? Na kwani umeniita hapa wakati tutakuwa tuanze safari mapema? Brother, mbona haupo makini? Hebu niambie shida nini? Ah, afu ni ghafla umeniita hapa, afu maeneo menyewe haya yani hayaeleweki. Ah, brother, tell me, just tell me. Go ahead, tell me brother. Ni kweli usilolijua ni sana usiku wa giza, lakini tambua kwamba mimi ni mtu mzima, kwani nimekuita hapa, na tambua umuhimu wa dharura. Utanielewa tu brother. Let's say that, kwa sababu najua hauwezi ukanielewa kwa haraka, lakini issue iko hivi, nilichokuitia hapa wewe mwenyewe utakipenda na utakielewa. All out about me. Niko vizuri sana na nina maana ya kukuambia kwamba kuna dharura na why nimekuambia tumite hapa. So roll out. Niko sawa na utanielewa tu brother. Let's go on. Habari yako Sofia? Samahani kwa kukuweka, lakini mbona naona kama vile umejimenya kwenye ganda Sofia. Sijai kukuona hivi hapo kabla. Umependeza sana ndugu yangu, umependeza sana rafiki. Ndiyo, samahani sana lakini samahani Sofia.
Asante, wala hata usijali. Mbona kawaida tu, niambie.
Nikwambie? Ndio, nakwambia. Nakwambia. Sasa Sofia, unajua mimi ndio,